Na kwingineko, waumini wa kanisa Katoliki kote nchini walikusanyika kwenye maabadi yao kuadhimisha mwanzo wa siku 40 za kipindi cha Kwaresma.
Kipindi hicho ambacho hukariri zaidi kutubu, kuomba na kutoa sadaka huanzia siku ya Jumatano ya Majivu.
Katika kaunti ya Nairobi, waumini walikusanyika katika kanisa la Holy Family Basilica kwa ibada hiyo, huku wakiangazia imani yao.
Ikiongozwa na Kasisi Boniface Mburu, aliwataka waumini waanzishe safari ya kiroho na kutubu.
Wito sawa na huo ulitolewa na Askofu Mkuu Martin Kivuva aliyewaongoza Wakristo kuadhimisha Jumatano Majivu katika kaunti ya Mombasa.
Unapowasaidia wale ambao ni wanyonge, wale ambao wasiojiweza, si lazima mkono wako wa kushoto ujue vile ambavyo mkono wako wa kulia umefanya. Mwaliko ule ambao tunaopatiwa na Wakristo ni tenda wema, nenda.
Twaambiwa tujinyime kula nyama au tafrija zozote nyingine, tufunge na tusali na pia tutoe misaada mbalimbali.
I'm going there with a lot of peace, and my relationship with God feels renewed.
At times we forget to almsgive, at times we forget to be prayerful, at times we also forget to forgive others. So I feel so renewed.